أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم.
A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mpenzi mtizamaji, leo ni siku ya kuzaliwa kwa Imamu Zaman, al-Imam al-Mahdi al-Muntadhar ajalallahu ta'ala farajahu sharif, ambaye Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema man mata walam ya'rifu imama zamanihi mata mitatun jahiliya, ambaye atakufa bila kumjua imamu wa zama zake atakuwa amekufa kifo cha kijahilia, kifo kabla ya Uislamu, kifo cha kikafiri. Al-Imamu al-Mahdi alizaliwa tarehe 15 ya mwezi wa Shaaban na alienda Ghaiba al-Kubra na Ghaiba Sughra, ambaye Ghaiba Sughra ilianza mwaka wa 260 pale ambapo baba yake alifariki al-Imamu al-Askari, na ikaendelea mpaka mwaka wa 329 ambapo ilikuwa ni mwisho wa Ghaiba as-Sughra na ikaanza Ghaiba al-Kubra, ambapo al-Imamu alipotea katika macho ya walimwengu wote, ambapo ni tofauti na Ghaiba Sughra, alikuwa akiwasiliana na Waislamu kupitia masufaraul arbaa, wale mabalozi wanne ambao walikuwa wakifikisha barua na ujumbe kutoka kwa imamu kwenda kwa Waislamu. Al-Imamu baada ya kwenda Ghaiba al-Kubra, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatufundisha jinsi ya kuamiliana naye na jinsi ya kuishi katika kipindi hiki. Atufundisha asema, intadhiru al-faraj, msubirieni al-faraj, subirieni matumaini. Fa inna ahabba al-a'mali ila Allah intidhar al-faraj, hakika moja ya amali ya matendo ambayo yanapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni kumsubiri al-Imamu al-Mahdi al-Muntadhar ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Lakini kwa nini al-Imam anaitwa al-Faraj? Al-Faraj kwa Kiswahili ni matumaini, kwa Kiingereza wanaita hope, matumaini ya yale mazuri ambayo kila mmoja wetu anatamani kuwa nayo na kuepuka na yale mabaya ambayo kila mmoja anatamani asiwe nayo. Al-Imam ameitwa Al-Faraj kwa sababu ndiye atakayeweza kuondoa dhulma na ujeuri uliopo katika hii dunia. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, mahdi ummati yamla'u al-ardha qistan wa adlan kama muliat jawran wa dhulman, kwamba Mahdi wa umma wangu ndiye atakayejaza hii dunia uadilifu na usawa kama vile ilivyokuwa imejaa dhulma na ujeuri katika hiki kipindi. Na hii ndiyo sababu al-Imam akaitwa Al-Faraj, yani matumaini, yeye ni hope kwa wanadamu. Leo ni siku ya Eid, siku ya Eid, siku ya kufurahi, tarehe 15 au nisfu Shaaban ni siku ya Eid ambaye ni tofauti na Eid zingine za Kiislamu ambazo ni Eid za kihistoria kama Eidul Ghadir, Eidul Qurban. Hizi ni Eid za matukio yaliyopita, lakini Eid nisfu Shaaban ni Eid ambayo inatuonyesha leo yetu, inatuonyesha mustakbalul basharia, wanadamu tunaelekea wapi, usawa utakaa vipi, uadilifu ni matumaini ya wanadamu. Kwa hiyo kila mmoja anapaswa kufurahia kama vile ilivyo fikra almahdawiya kwenye dini zote. Insha Allah tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa ambao watakuwa katika zama za al-Imam na atakapodhihiri. Allahumma kun li waliyika al-hujjata ibn al-Hasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi saa wa fi kulli saa waliyan wa hafidha wa qaidan wa nasira wa dalilan wa aina hatta tuskinahu ardhaka taw'a wa tumatti'ahu fiha tawila. Salamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.